Pale ardhi iko chini ya Awadh Ali Abdallah. Na nafanya hivyo kwa sababu gani? Kwanza, manunuzi yake kama nilivyosema awali, mimi ndio shahidi wake. Baadhi ya hati nyingi utaniona nimesaini Omari Makunge, mwenyekiti wa kijiji, ndio shahidi wake. Na hiyo hainikatazi kwa sababu yule alitaka ushahidi wa mwenyekiti ili ardhi yake isije ikachukuliwa bila kushirikishwa mwenyekiti wa kijiji.
Na hata mapato tumeona mapato yake amelipa mpaka 2023.
Na hata 2023 mwezi wa 8 amelipa kodi ya serikali.
Ndio.
Hiyo ndio ninajua kwamba kumbe huyu mtu bado yeye ndio mwenyewe. Na kama ingekuwa kwa mfano mwanahabari, mimi naweza nikawa na leseni ya udereva. Leseni ya udereva kama nitainunua kwa njia ya udanganyifu, nikienda TRA kulipa, ikiingizwa kwenye system, kama nimefanya hiyo wanasema vishoka, inakataa kusoma pale. Na nikawa nikakamatwa, nikaamba hii tutafutie ulipoenda kuisajili. Lakini yeye kama lile shamba si mali yake, kwa nini mapato kule serikali kuu wanachukua?
Sawa. Hili ni tatizo, nadhani mamlaka zenyewe watakaa pamoja kulitafutia ufumbuzi. Nirudi tena bado kwenye kijiji chako.
Sawa.
Mwenyekiti, sisi ni wahanga wa hili jambo, Na tayari tumeanza kupokea vitisho.
Yeah, sawa. Sawa.
Kwa nini tunafuatilia hili jambo? Tumeambiwa kwamba tuna maslahi nalo, lakini tumepewa vitisho kwamba haya tunayahoji kama tungeenda kule halmashauri basi tusingerudi. Ina maana kwamba hii halmashauri kidogo kuna changamoto katika migogoro ya ardhi. Turudi kwenye kitongoji hiki. Ina maana mwenyekiti wa kitongoji anatakiwa ayafahamu haya maeneo na mpaka anasimamia hayo mauzo. Ya haya unazungumza wewe mwenyekiti, ukumuelewesha mwenyekiti wako wa kitongoji?
Mheshimiwa mwanahabari, hata kikao changu cha juzi tulifanya kikao tarehe 12 cha mwezi huu, kikao cha halmashauri ya kijiji. Wajumbe wangu ni mashahidi, na nilimwambia mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji, kuna baadhi ya watu kwenye Kitongoji cha Utunge, Bwana Shabani Mbufu.
Kitongoji gani? ambaye ni bwana nani? Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya udalali wao na kitongoji wao, wanataka kuua, wanauza eneo. Sasa uwe na tahadhari nao.
Ndio.
Usije ukamtia tatizo mtendaji.